Up with this one.
Ukimzungumzia Davido upande wa luxury life ama vitu vya kifahari ambavyo anavimiliki kwa sasa, upande wa magari, ana gari aina ya Lamborghini. Hili ni gari ambalo limeingia nchini Nigeria hivi karibuni, lakini sio hivyo tu, kwa mwaka jana alinunua gari jingine la kifahari, ni Rolls Royce toleo la mwaka jana. Sasa haya ni magari ya kifahari, lakini pia ni magari ambayo mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani tumekuwa tukiona akiwa nao, lakini kwa sasa kwa hapa Afrika ama monsters kama Davido, Burna Boy kwa imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa huyu jamaa alikuwa anakula bata pamoja na baadhi ya washikaji zake huko Lagos nchini Nigeria. Aliamua kwenda na magari yake mawili, Rolls Royce pamoja na Lamborghini, na alisindikizwa pia na ulinzi pamoja na magari mengine ikiwa yeye pamoja na washikaji zake, na kisha akawa ameingia sehemu kupata chakula, na alipokuwa akitoka sasa mashabiki wakawa wamemzingira Davido kama ujuavyo, star siku zote na nguvu alionao kwenye jamii, so wakawa kama wanamshangilia hivi kiasi cha kumzuia asiondoke na gari lake kutoka eneo ambalo alikuwa ameenda, kitendo ambacho kikamfanya msanii huyu kuanza kuwarushia fedha mashabiki hao ambao walianza kuzigombania na hivyo kumfanya jamaa kuweza kuondoka kiurahisi. Hiki ni kitendo ambacho kwa mara kwanza tunakiona kwa msanii Davido kufanya hivi, yani kurusha fedha kwa mashabiki, tena kiasi kikubwa cha fedha. Tushazoea kuna baadhi ya wasanii kutokea hapa nchini Tanzania walikuwa wakifanya hivyo, lakini kwa nchini Nigeria kumwona star akitoa fedha kuwarushia mashabiki ni nadra sana. And Davido video hizi kama zishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story. Nataka utazame hapa reaction ya mashabiki, lakini pia hiki ambacho ameweza kukifanya msanii Davido. Hii hapa ni SNS Management.